Mwanamke mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Regina Jumanne mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa mtaa wa Mpomvu, kata ya Mtakuja, halmashauri ya mji wa Geita, amenusurika kifo baada ya kuokolewa na wasamaria wema akiwa kwenye jaribio la kutaka kujinyonga kwa madai ya kutokuwa na mahusiano mema na mama yake mzazi. Akizungumza wakati akiwa kwenye ofisi ya mtaa huo, Regina amesema alichukua maamuzi hayo kutokana na mzozo baina yake na mama yake mzazi ambaye ametambulika kwa jina la Chausiku John, ambaye amedai kutokuwa na upendo naye na kufikia hatua ya kumbagua kati ya watoto wake.
Naitwa Regina Jumanne. Shida ni matatizo ya nyumbani, vikwazo vinatokana kulingana na mazingira tunayoishi na mama yetu mzazi. Uelewano hakuna. Na kinachoniuma zaidi, mamangu anapenda sana kunikana na kunikataa. Ananifukuza nyumbani, analazimika kwamba mimi sio mwanae. Nashindwa kutambua kwamba mzazi wangu yuko wapi, baba sina. Na nimetoka kwenye ndoa, nina miaka 2 nipo nyumbani. Nimetoka nikiwa na mimba ya mtoto, nimelea mimba, nimejifungua mpaka mtoto huyu hapa ninaye. Cha ajabu mamangu ni vikwazo vingi, kila siku vikwazo. Yeye anayependa ni mtoto mmoja, wengine sio mtoto wake. Nashindwa kujua mamangu yuko wapi au ndugu zangu. Sawa, japo kuwa nawafahamu ndugu zangu, lakini yeye ndo mama mzazi. Ilikuwa inatakiwa kukaa chini na kutueleza kwamba nyie wanangu mnaenda hivi na hivi, lakini mamangu hayuko hivyo. Akifika akisikia neno ni kuanza kutukana na kukufukuza, toka, wewe sio mwanangu. Kinauma, na ndo kilichoniuma zaidi kwa kweli, hakuna jingine. Kwa kweli aliyonisaidia nilikuwa sijaingiza hata shingo kwenye kamba, ila yule mama mfupi ndo aliyekuja akanivuta, nikamwambia niacheni, akasema hapana, unachukua majukumu sio. Ndo akaja akanitoa, akaja na kakaangu huyo ambaye ni Michael, ndo akanipeleka nyumbani kwa baadaye tena ndo akanijia tena hapo nyumbani, wakanipeleka huko mbele ya tukio.
Mama mzazi wa Regina Chausiku John amesema ni vyema kwa mtoto wake pamoja na yeye wakasameheana na kuanza maisha mapya ya kukaa kwa amani.
Mimi niko Chausiku John. Jina langu mimi, kwa wanangu nimewasamehe tu tuishi vizuri na wenyewe. Tumeshauriwa ofisini tukae vizuri wote. Tatizo kero ya nyumbani tu hapo. Sisi tulikuwa wote ndani, ndio yeye akatoka nje. Hatujui wapi kama ameenda wapi.
Alitoka akiwa ameshikilia nini?
Baadaye akarudi tena akaja kukaa. Tena akatoka sasa, ndio tukaanza kumfuatilia. Tukamkuta sasa kwenye mwembe. Alikuwa anatanguliza hapo dada, mimi nikawa nyuma namwamsha. Si walikuwa tulipiga yowe tu, watu wakaja wengi babalozi wa mwenyekiti tukawa nao. Babalozi tu, mwenyekiti alikuwa hayupo.
Baada ya kumkamata mmempeleka wapi?
Si walituleta ofisini hapa. Sasa wewe wenzangu utakataa, si nimekubali kwamba tuelewane tu vizuri na wanangu. Waache na wenyewe maneno ya kusema mabaya.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Matias Metusela amekiri mwanamke huyo kufikishwa ofisini kwa, ambapo amebainisha kuwa kwa kushirikiana na wazee wa mtaa huo wametatua mgogoro huo na kuwasuluhisha wote kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Matias Metusela, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Mpomvu. Mama huyu aliyekuwa katika ofisi yangu hapa amefanya jaribio la kujinyonga, lakini bahati nzuri akawa ameokolewa na nikawaita waje hapa ofisini, na kweli tumekuwa nao hapa ofisini kushirikishana na wazee wangu. Tumejaribu kusikiliza pande zote mbili, sababu ulikuwa ni mgogoro tu wa kifamilia, na kimsingi ulikuwa ni mgogoro wa kawaida sana. Tumezungumza kama ofisi kupitia wazee wangu, nadhani tumewashauri na kwa ujumla wametuelewa.
Na mimi naitwa James Buhondo, mtaa wa Mpomvu, kamanda wa mtaa. Hili tukio muda wa saa 5 nilipigiwa simu kwamba kamanda, kuna mtu hapa tumemwokoa kidogo anataka kujinyonga. Nasema wa wapi? Akasema kwa Mama John. Ikabidi niamke nipige simu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema fika hapo sasa tupaone. Moja kwa moja nikaamka nikapita kwa balozi. Nikamwamsha balozi na katibu wake tukaelekea hapo. Kufika pale kukuta kweli kamba iko juu, aina ya kitenge. Amefunga huyu mama mhusika wa kujinyonga akawa amelala pale chini, watu wapo wamejaa. Kauliza tatizo ni nini?
Akaelezea huyu mama tatizo ni ugomvi wa nyumbani kwa mama na familia yetu hapo.